Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mtazamaji wetu wa Dot Connect TV, naamini kwamba hujambo na usalama. Leo tena tuko kwenye makazi ya mzee Amisi Rulacha Donatien ili kuendelea na interview na kujua mengi yaliyojiri nchini Kongo kabla tujazaliwa. Asante. Habari za saizi mzee?
Ni salama.
Ndio. Tumekuja leo kwenye mada nyingine kwamba Kongo kwenye miaka ya 61 kulikuwa wimbi kubwa la uamsho. Hizi taarifa je, zilikukuta umeokoka au ulikuwa bado hujaokoka?
Mwaka wa 61 nilikuwa nimeokoka.
Ndio. Ulikuwa tayari umeshaokoka.
Ndiyo.
Lakini
Mimi nilimpokea Yesu nikiwa na umri wa miaka 10,
asante.
mwaka wa 52.
Ndio ulimpokea Yesu.
Ndiyo. Mwaka wa 60 nilikuwa na umri wa miaka 18. Ni hapo nilipata wokovu kamilifu. Nilimpokea Yesu nikaendelea, lakini sijui wapi ninaenda na ninatoka kiroho.
Ndio.
Nilipofika umri wa miaka 18 nikasikia moyo wangu unamtafuta Yesu aniongoze. Na Yesu alielewa yale yaliyomo moyoni mwangu, akanijia, akanijaza Roho wake Mtakatifu. Ndio mwaka niliobatizwa majini, ndio mwaka niliobatizwa rohoni, nikabatizwa na Roho Mtakatifu mwaka ule ule, mwaka wa 60.
Ndio. Okay. 60.
Sasa mwaka wa 61 kulishuka wimbi kubwa la uamsho, lakini lilinikuta mimi nimeisha patanishwa na nabii mmoja anayeitwa Mariamu Kinyamarura. Tunakuwa naye ushirika mmoja, tunaomba pamoja, ananielezea mambo ya peponi, sababu alikuwa akichukuliwa peponi, anafanya wiki huko, anashuka tena, anafanya wiki hapa, roho yake tena inapelekwa, inafanya wiki huko.
Ndio.
Na nilikuwa nikienda tunakesha, ananielezea habari ya mbinguni, nilikuwa nasikia utamu sana, na mimi ningekufa basi niende mbinguni, lakini Mungu alikataa, hakufuatana na mapenzi na tamaa yangu kwa kusikia habari za mbinguni. Sasa kwa wakati ule wa mwisho ikatokea, ilivuma sana kwa binti moja wa kule Itombwe Mienge aliyeitwa Rebeka.
Ndio. Itombwe ni ndani ya tarafa la Fizi.
Ni ndani ndani.
Ndio. Kongo kulitokea uamsho mara moja au mara mbili?
Kongo kulitokea uamsho mara mbili. Kuna uamsho yenye tulisikia habari lakini ilikuwa sijazaliwa.
Okay. Ulikuwa mwaka gani huo?
Huo ulikuwa mwaka wa 1920.
Na 20.
Ndio mwaka ambao misionari kutoka Uingereza alifika Fizi mara ya kwanza huo mwaka.
Mara ya kwanza. Okay. Lakini vipi huo uamsho uliowaleta wazungu huko, uliwahi kusikia habari zake uliotokea Ulaya?
Uamsho ulioletwa na wazungu ulitokea Marekani, na Marekani Ulianzia kwa watu weusi, kanisa la watu weusi lililosimamiwa na kiongozi mtu mweusi pia,
Ndiyo.
William Seymour jina lake.
William Seymour.
Ndiyo sababu wazungu waliwabagua watu weusi, hawakutaka wachangamane nao hata kanisa moja ama kitu chochote kile wachangamane. Lakini William Seymour aliangalia, alikuwa mhubiri wa mambo ya utakaso, utakatifu, namna watu wanastahili kuishi maisha ya utakatifu.
Ndiyo.
Ilikuwa kanisa la Kibatisti pale Marekani.
Ndiyo.
Sasa wakasema hivi, walisoma namna uamsho ulivyoshukia mitume wakati wa Pentecost, na walijaa Roho Mtakatifu, na walisema kwa lugha, na walifanya miujiza. Sisi tunahubiri kufikia, hatufikii huko kipeo cha mahubiri kamilifu.
Ndiyo.
Hatufikie. Tunahubiri utakaso, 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 lakini hatuelezee watu wajazwe Roho Mtakatifu kama walivyojazwa mitume. Roho Mtakatifu katika historia ya kanisa, kiisha mitume kumalizika kufa, mtume wa mwisho ni Yohana. Yohana huyo mwanafunzi wa Yesu.
Ndiyo.
Nyuma yao uamsho, mambo ya Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha na baraka zote za Roho Mtakatifu vilitoweka, ikapotea kabisa, wakabakia na mafundisho tu ya wale wachungaji wa makanisa, na viliendelea hivyo, ikawa historia tu ya mwenyewe anatawala kanisa, askofu mkubwa wa Rumi akajiita ndio anakuwa nafasi ya Mungu.
Vikawa vimepotea.
Mambo ya huzuni, na watu hawakufunzwa hata neno la Mungu.
Ndiyo.
Historia ya kanisa ikawa hivyo mpaka kufikia wakati Empire Romain ilipozambaratika, watu wakawa na uhuru wa kuweza kupingana na mipango ya askofu wa Rumi, askofu mkubwa. Na wakati watu walipokuwa katika hali hiyo, watu wa Ulaya wakafumbua bara la Marekani,
Ndiyo.
na wale waliojitenga na kanisa la Rumi kwa maongozi ya padri mkubwa Martin Luther, alikuwa Mjerumani.
Ndiyo, Martin Luther King.
Walipata shida sana Ulaya sababu ilikuwa inatawaliwa na Wakatoliki. Wale waliomfuata wakaitwa Wakanadini na hawakuwa na heshima Ulaya. Walipofumbua Marekani, wakataka kwenda kuishi mahali ambapo kuna uhuru mzuri kwao kutokea Ulaya.
Kutokea Ulaya. Ndiyo.
Maprotestanti wale walioitwa Maprotestanti walienda wengi huko,
Sawa.
wakaenda Marekani. Sasa kule Marekani Waarabu walikuwa wanakamata watu Afrika kwenda kuuza, na watu walienda wengi Waarabu, na kuna wazungu wengine walikuwa wanawapeleka hivi, na watu wakaenda wengi kule, lakini wazungu wakawabagua watu weusi wasichangamane nao. Lakini bahati nzuri waliwafundisha neno la Mungu na wakawa na makanisa yao ya kipekee ya watu weusi tu, pana wazungu.
Ndiyo.
Sasa huyu ndugu William Seymour Alikuwa mchungaji mkubwa wa lile kanisa la watu weusi, na wakaanza kuomba Mungu awatumie Roho Mtakatifu kama alivyofanya wakati wa Pentekoste, na kweli Roho akawashukia. Na habari ilipowafikia wazungu kule kwa kanisa la watu weusi kunatokea kitu kisichojulikana. Walienda waangalie, wakachungulia, wakawa wanashukiwa na Mungu.
Ndiyo.
Walipopeleka habari kwao, kumbe walienda wanaambukiwa. Tuliona vile hata wakati wa mwisho kwetu.
Ndiyo.
Ukienda kushangilia kwenye mwisho inashuka, utaangukiwa na bila kuelewa.
Kama umepata kitu na wewe.
Kwetu hata wachawi waliangukiwa na kwenda kukamata uchawi na kutubu yote mara moja. Wakati wa mwisho kwetu wanakutana na Roho Mtakatifu, watu wanaojaa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Sasa kule uamusho ikashuka mpaka Ulaya kutoka Marekani. Ilitapakao Marekani ikashuka mpaka Ulaya. Wakati Mbelgi mmoja aliyekuwa komizone wa Alembelembe Ilika, zone ya Fizi, hiyo tunaita zone ya Fizi.
Ndiyo.
Alikuwa anatoka Belgique kuja sasa kule Fizi.
Ndiyo.
Ndani ya mashua akaona mzungu mwingine ana mke wake na mtoto. Akauliza, mnaenda wapi? Sisi tunaenda Afrika du Sud. Kufanya nini? Tunaenda Afrika du Sud kuhubiri injili ya Yesu. Yule mzungu Mungu alimpitia. Akamwambia hapana, mimi naona hiyo mambo mugeuze, mwende kwenye niko kule ili ikae Limbalimba.
Kongo tarafani Fizi huko.
Wakakubali, asema yawezekana, ni mapenzi ya Mungu. Wakashukia pale Dar es Salaam, wakajifunza Kiswahili pale. Walijifunza Kiswahili sawa muda wa miaka mitano hivi, na wakafika Fizi mwaka wa 1920.
Wakafika tarafani Fizi.
Wakaanza mafunzo. Walianza na vijana wa kiume, sio watu wazima sana, wa vijana.
Ndiyo.
Walianza na wa vijana. Wakawafunza, na sababu wanajua kijana ndo ana akili ya kuelewa mambo.
Ndiyo.
Wale ambao waliishazoea mambo ya mizimu, kuwaambia mambo mengine ni shida. Hao vijana wakawafunza, wakawaombea, wakajaza Roho Mtakatifu. Sasa hao ndio wenyewe walibomoa utawala wa mizimu kule muzoni ya Fizi.
Aha. Kwenye huu wa mwisho.
Kwa ule wa mwisho wakaanza kuvieleza vyote, nguvu za uchawi zikaisha. Watu walikuwa chini ya utawala wa uchawi. Sababu mizimu, utasema nini wewe mbele ya wenyewe wanatawala vile? Haiwezekani useme kitu. Lakini walishangaa kuona wale vijana wanavitangaza na wachawi wanawafanyia uchawi wao, hata kuugua hata homa.
Kuna kupona. Sema kunakuja nguvu zingine.
Ni nini? Huo ndio wa mwisho wa kwanza uliotokea kule Fizi.
Aha. Marekani ilikuwa ni katika mji gani huko ambako mchungaji huyo William alikuwa?
Marekani ulikuwa Los Angeles.
Aha.
Ni jiji kubwa inaitwa Los Angeles.
Ndiyo, ndiyo.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Wa Los Angeles.
Sawa sawa. Okay, asante. Lakini unasema kwamba katika uamsho uliotokea Kongo, ulianza sehemu gani na nini kabisa kinaweza kuonyesha kwamba huu ni uamsho mpaka watu waelewe ni uamsho ulikuweje
Uliotokea wapi?
Kongo sasa?
Uamsho wa Kongo
Na ulipofika ulianza sehemu gani na nini kiliashiria kwamba huo ndio uamsho? Mabadiliko gani yalitokea katika wimbi hilo?
ulitokea mabadiliko mengi sana ya kiroho. Kulitokea mabadiliko mengi, miujiza ilifanyika,
Ndiyo.
mapepo walikimbia, wagonjwa walipona moja kwa moja na kusimama, watu walinena kwa lugha, watu walitabiri, mambo ya siri yalifunuliwa, mambo yaliyo kinyume ya mapenzi ya Mungu yalifunuliwa wazi, na watu wakaelewa shetani hawezi kuchukia dhambi. Anaichukia dhambi ni Mungu.
Ni Mungu. Huyo atakuwa ni Mungu.
Ni Mungu huyu.
Sawa sawa.
Tena watu wakawa na upendo wa kupindukia. Ninapoyakumbuka yale, ninaona watu tulianguka.
Hatumo tena katika mapenzi ya Mungu.
Sababu watu walikuwa wanapendana. Watu wote wakapendana, wakaendelea, wana ushirika mzuri na wanajitenga na mambo mabaya. Ni Mungu huyu.
Ndiyo.
Na fazi zenye haikufika ile uamsho, hata leo hivi kuna
Hali ile ya kipagani pagani.
ya kipagani, wanachanganya Ukristo na upagani.
Ndio, tarafa la Fizi ni kubwa. Unasema uamsho mara ya kwanza ulifika kwenye kijiji gani na ukahamia sehemu gani ili uenee yale maeneo mengine yote?
Uamsho wa kwanza wa pili.
Au wa pili wa 61. Huo ambao ulikuwemo wewe.
Uamsho wa pili ulitokea fasi tofauti, lakini fasi iliyojulikana sana ni huko Mienge. Ila kule Mienge Mungu alikuwa ameishafanya miujiza kwa Mariamu.
Huyu mama marehemu tayari alikuwa yupo kitandani. Aha.
Mienge ndo alijitokeza na anaenda huku na huko na watu wanaambukiwa. Lakini Mariamu alikuwa ameisha kuwa katika hali hiyo ya kupelekwa na kurudia, kupelekwa na kurudia. Watu wakawa wanaenda kule kuombewa, wengine Mienge, vikaambukia makanisa yote.
Sawa, lakini wakati uamsho ulipofika mlipuko, kama unavyosema Amerika, katika mji wa Azusa, watu walikuwa wanaomba, walikuwa ni vijana, walikuwa kwenye kwaya, walikuwa kwenye mkesha, au walikuwa tu Jumapili kwenye kanisa ndo wingu likaja na wakasema kwamba kumekuja kitu tofauti.
Watu uamsho ulikutana, kuna waombaji,
Aha.
na hao waombaji walikuwa wanaomba Mungu atume uamsho.
Sawa.
Nilihudumu nao muda mfupi kabla ya uamsho au waombaji. Tulikuwa tunaenda maporini huko, tunafanya siku mbili tatu tuku tunaomba kwa mafungo kuomba uamsho. Walikuwa wengi, sio wengi sana, lakini walikuwa wanajulikana mahali tofauti. Na Mungu akasikia mwaka wa 61 pale kukaja jambo la ajabu, nchi ilitetemeka, wapagani walikuwa wanakimbia wasikutane na Wakristo, sababu kama hawakimbii wataambukiwa na vyote walivyo navyo watavileta Vichomwa.
Vinaunguzwa. Na wao ni jambo ambalo hawataki.
Tuliona mambo ya ajabu kule.
Lakini uliposikia habari ya Mienge, ulikuwa Mienge au ulienda baada ya kusikia?
Mienge.
Ndiyo, baada ya kusikia taarifa kwamba kuna waka huko.
Tulienda Mienge, lakini ilikuwa kwenye mkutano. Tunapita pale, tulilala pale. Sasa unajua kila kitu kina mafunzo.
Ndiyo.
Tulifika pale Mienge, niliona tofauti kidogo, kukosa mafunzo.
Wamo kwenye uamsho lakini kuna makasoro fulani fulani ya kiroho.
Hakuna Ilichukulia ni la muhimu, lakini wenyewe sawa, wenyewe wana sita sita. Lakini kuna wamoja wakaelewa ni Mungu na wakashiriki.
Ndiyo.
Kwa mfano msimamizi wa kanisa letu la Kimethodisti Akulu Ilangi.
Ndiyo. Askofu yule wa kwanza.
Wakati ule alikuwa representant, hajawa askofu. Alikimbilia wapi? Lutabora kwa Mariamu,
Kipindi cha vita.
kipindi cha vita, sababu ujinga wa wale wenye vita walikuwa wanamtafuta, na Mungu akamwelekeza aende kule. Kumbe kuna sababu za kumwelekeza kule. Aende kuelewa kitu ambacho Mungu anafanya kwa yule mama. Kila aliloambiwa lilikuwa la kweli, kila aliloambiwa lilikuwa la kweli, kila na hicho ndicho kilicholeta ili huduma kupitia yule mama kuwa nguvu.
Ndiyo. Kimeungwa mkono na wachungaji.
Na mchungaji mkubwa wa community.
Ndiyo, ndiyo. Okay.
Wale wasio kipenda lakini hawana namna tena ya huku chini tu wanaangalia angalia.
Mkuu amesha support.
Ashichubwa.
Hawana la kukataa tena. Sawa kabisa. Sababu kuna mara vitu ambavyo vijana wanavifanya kanisani, wakuu au wachungaji wanavichukulia kama ni mambo ya vijana. Ndio maana tuliulizia, je, wachungaji walio wengi walivipokeeje katika kipindi hicho cha uamsho? Sawa sawa. Unaweza kutuambia, aweza kuambia dunia nini ndizo dalili za uamsho? Kwamba watu wakifika sehemu mkikuta hiki na hiki na hiki na hiki na kile, jueni hili kanisa lina uamsho. Tusipolikuta hilo jueni ni mapepo.
Cha kwanza
Ndio.
ni utakaso. Utakaso. Namna watu wanajitakasa hawataki mambo ya dhambi. Sio kawaida ya mwanadamu. Anayefanya hivyo ni Roho wa Mungu.
Ndio.
Tunaona watu wanaanza kuchukia dhambi. Cha pili ni upendo. Namna watu wanavyopendana
Ndio.
na kuogopa Mungu. Hicho kinaonyesha wanapata uamsho. Cha tatu, watu wanajaa Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha mbalimbali
Sawa.
na miujiza inafanyikana, vinatendwa na Roho Mtakatifu. Lakini kunena kwa lugha mbalimbali si alama kubwa ya uamsho. Hata shetani anavifanyaka.
Ndiyo.
Shetani anavifanya kwa kudanganya watu.
Lakini mchungulie ikiwa wale watu wana upendo wa Mungu mioyoni mwao,
Na kama unatafuta utakaso.
wanatafuta utakaso, hapo mtaelewa ni Mungu huyu.
Na nasikia kwamba kipindi chenu kuna mara mlikuwa mnaanza wimbo asubuhi mpaka jioni. Hizi taarifa zilikuwa
Hiyo ndio ilikuwa kawaida. Si siku moja, siku mbili, kila mara mnaanza wimbo jioni mpaka asubuhi, na ni ule wimbo mmoja tu bila kukata.
bila kukata. Huyu mpiga ngoma na yeye hachoki.
Ilikuwa miujiza. Mnasikia tu furaha
Mpaka jogoo.
furaha, mtasituka mnaona
Kumekucha.
Tunakuwa habera wa mwaili huduma vilifanyika, watu walianza wimbo wa utoaji na roho ya utoaji ikashuka jioni, usiku kucha mpaka asubuhi, mchana kutwa mpaka jioni.
Ndiyo.
Watu wakasema vitu vinazidi kuwa vingi, basi walizuiliwa sawa watu wa vita.
Ngoma acheni vita sasa.
Acheni sasa, acheni.
Na siku zote hizo watu wanaendelea kutoa tu.
Muda huo wote wanatoa, na kukaonekana matoleo mengi. Hicho kipindi mimi nilipewa ng'ombe mbili.
Kwenye usisimuaji huo.
Usisimuaji wa mwisho bwana, utashangaa. Mnasisimua juu ya kitu fulani, utaona mwingine na mimi yule ninampatia kitu fulani, ule ninampatia kitu fulani, ule ninampatia kitu fulani. Ni vile roho inavyoongoza.
Inavyoongoza. Sio kama siku hizi wanataja mtu fulani, mbona hujasema?
Hapana, ili inakuwa mambo mengine hivi. Sababu hii usisimuaji ilianzia mwa ile huduma pale. Na Mungu alisema sababu gani anapenda watu wao wanasema kinywani, ninatoa kitu fulani.
Kinywani kwa kutamka.
Alisema sababu. Ninapenda watu wao wanasema kwa ninapatia mtu kitu fulani. Sababu anayefika kuambia mtu toa kitu fulani, toa kitu fulani, ni mimi, ni Mungu anasema hivi.
Ndiyo.
Si mimi hapana, Mungu akasema ni mimi. Na ikiwa hasemi na kinywa chake, shetani atakuja kukinyang'anya. Kwa kusema hawajui.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Wale wenyewe wanaenda wanakusanya sadaka, wanaiba.
Kama vikutamkwa hamtajua ni aliwekaweka tu akawekaweka, wanaanza kuacha vimoja pembeni.
Alikutamkwa hamtajua.
Sawa.
Hao wevi wawili ndio maana Mungu alisema kwa usisimuaji wao wanatamka.
Sawa. Niko najaribu kuhesabu masaa, unasema kwamba mlianza asubuhi usisimuaji, mlianza jioni.
Tulianza asubuhi.
Asubuhi ikafika jioni. Usiku wote mpaka tena asubuhi, masaa 24 hayo. Tena asubuhi mpaka jioni.
Jioni zui.
Ndo wakati sasa ina maana takriban masaa kama 36 au na 4.
36.
Na 6. Na watu walikuwa wachoki, walikuwa wanataka waendelee.
Hakuna kuchoka. Hakuna kuchoka, hakuna kusikia njaa. Uamsho ni kitu kingine kilicho tofauti na akili za watu. Roho anafanya mambo ya ajabu sana.
Ndiyo. Kwa hiyo huku kuwahi kuchoka na ibada, watu wanawahi kuchoka choka siku hizi na ibada, wanaangalia masaa, ni upungufu wa nguvu za Mungu.
Upungufu wa Upungufu kabisa.
Na nimesikia kwamba hata malaika mliwaona mlikuwa kwenye ndoto au kuwaona vipi?
Kwa wakati ule.
Ndiyo, kipindi cha uamsho.
Munaimba, munaimba, mnasikia utamu wa wimbo, unashidi, unapanda, na mnaona wa malaika wanawazunguka. Na ninyi wote mtawaona.
Na macho bwana. Sio kwamba fulani ndio alipelekewa maono.
Mnawaona wanazunguka, wanazunguka.
Uwe mtoto uwe mkubwa utamuona.
Mtamuona.
Mngiliacha mnaombea dunia kabla hamjafa ili wengine waone maishara na maajabu kama hayo. Sawa sawa. Kuna manabii wengi wanasema kwamba kutabiri tu ndo alama ya uamsho, kwamba mkiwa mnatabiri basi ina maana hiyo Mungu mko naye na inatosha katika kanisa.
Hapana.
Na unatuambia kwamba upendo na utakatifu, ile kiu ya kutaka kuwa na uoga wa kumkimbia Mungu na kumtaka Mungu ndio vitu vinatuonyesha kwamba huu ndio uamsho.
Ndivyo ilivyokuwa.
Ndiyo.
Na ndivyo ilivyo.
Na inawezekana hata kipindi cha mitume ilikuwa ni hivyo hivyo.
Ni hivyo. Ni hivyo ilivyokuwa.
Eti mtu hakutamani kumuima rafiki yake hata punje ya mahindi.
Ilikuwa ajabu. Mungu wetu ni upendo kweli.
Ndiyo.
Tulivyoona. Ukiwa ukufazi wenye mwenzako hayupo, mnayependana naye kwa ajili ya Yesu, utaona wanaanza kulia tu.
Kwa kumkumbuka.
Kwa kumkumbuka. Na machozi yanatoka hivi tu.
Eti.
Angekuwa hapa, angekuwa hapa tuzungumze, angekuwa hapa tuimbe, angekuwa hapa tuombe. Kwa mambo ya ajabu.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa. Sawa, asante sana. Tulitamani kuyajua haya ili tupate kuelewa uamsho ulivyokuwa na ukoje na nini kinafanya kanisa hili liitwe kwamba limeamka. Lakini baada ya uamsho huu ulifika tu tarafani Fizi au uligusa mikoa mingine ya Kongo au ulienda nje kidogo ya nchi, mipaka ya Kongo?
Uamsho
Ndio, ulipofika huko tarafani Fizi 61.
ulitembea fazi zingine kidogo kidogo, lakini watu walikuwa wajinga.
Okay. Mafundisho yalikuwa hayamo.
Mafundisho, watu walikuwa wajinga.
Yes.
Wale wa kupokea uamsho walikuwa wajinga.
Eh,
Wale wenyewe wangeambukiwa na uamsho walikuwa wajinga.
vipi?
Aha.
Hawakutaka.
Sawa.
Tayari.
Walisema ni kitu cha Wabembe.
Ndio.
Hiki ni cha kabila fulani, sio cha kwetu.
Mimi inabidi naweza nikasumbuka maana
Ndio shida yenyewe inapata hawa ndugu zetu wa Arabu.
niko internet kama kwanza kidogo.
Wanaweka Ukristo ni wa Israeli.
Sababu Yesu alikuwa Mwisraeli.
Ndio nilibanwa kidogo.
Cha Waisraeli Hatuwezi kuambatana nacho.
Kama umemaliza hakuna shida. Nani pale Maana kimwona Fadhili tayari umeniona hivi.
Wakapata cha kwao. Cha kuwapeleka mbali na Mungu. Tuingilie hayo tuachie.
Ndiyo.
Hiyo ino mama tuye. Inachorusha mjuchu mmisi. Nge ingira muma tuye kabisa.
Nee.
Ino dini ya Balabu ino. Ile dini ya shetani. Shabaha ya ipinga Bukristo mbangaze.
Ah, mimi kwa upande wangu sio shida, sikuna kwa kuhifadhi yaani tayari ikishafanya kazi tayari ofisi imekamilika.
Ebo balopinga.
Kwa upande wangu mimi labda kwa upande wangu mimi ndo nitafanyia kazi labda
Ebo balokalula ilongo manga ibabala. Na bala Bakristo babili kweli bakere basinja sinja ya basinja sinja ya ba inyata una u ya bakalula bise bibyo.
basi nitaongea naye baadaye
Ibyo tumatenda ule mkoshi ntwibuchwa malabo. Nomba katushibe nkirishi.
Kwa basi baadaye nitaongea naye kikao kadogo.
Mtu ikyucho itabira byasanga mbele.
Kuna wimbi ambalo limejitokeza siku hizi za hawa watu ambao wanamiliki vyumba vya maombi na kushutumu sana wachungaji, mara hawa wachungaji hawaendeshi kanisa linavyotakiwa. Ilikuwa hivyo hata wakati wa uamsho, wale waombaji walikuwa na washutumu wachungaji au kulikuwa utaratibu gani?
Aidha wote walikuwa wanafanya kwa pamoja.
Kushutumu wa wachungaji inaleta furugo. Japokuwa afanye makosa utamuonya pembeni. Lakini hutamshutumu mbele ya mkutano wa watu.
Ndiyo.
Ni kuaibisha kanisa. Na atachukiwa. Na atakuona wewe ni adui wake. Na utakavyomwambia hata havitaingia tena kama anaisha elewa wewe ni adui wake. Watu walikuwa wanaonya, wanaonyana tu na inaishia hapo. Lakini mashutumu hapana.
Ndiyo.
Inaleta furugo.
Pia kipindi hicho tunasikia kwamba, na umetueleza kwamba mkiwa mnaomba mliona malaika na hata watu walipendana wakanena kwa lugha. Haya yote yalionyesha uwepo wa Mungu katikati yenu. Je, iliwazuia msihudhurie ibada kanisani Jumapili?
Hapana. Kazi zote zinazofanyika za kiroho ni kwa ajili ya ibada.
Ndiyo.
Mwenyewe anakimbia ibada anapelekwa na mengine, sio Yesu. Na msimkubali. Mwenyewe anakimbia ibada hata afanye muujiza, msimkubali. Unaona pale kwenye tulikuwa Abela. Mungu alifanya miujiza yenye hajafanya kupitia Mariamu. Na ni vile Mungu alisema siku ya mwisho. Alisema mambo yenye nilifanya hapa sijayafanya fasi nyingine mdunia. Na ni vile mzungu mwingine alisema, alifika pale akaelezwa mambo, akaona mambo, akasema watu weusi wanajizarau. Mambo kama haya Mungu hajayafanya fasi nyingine mdunia, lakini anakuja kuyafanya kwa mtu mweusi. Na haijulikani dunia sababu ni mtu mweusi. Angekuwa ni mzungu bangeyakubali na kuheshimu, sababu anaonaka wazungu ndio watu wa lazima.
Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Mungu alisema nilifanya hapa mambo ambayo sijayafanya fazi nyingine mdunia, lakini watu hawajali. Kwa hiyo huduma hapa stop. Wataona yatakayotokea nyuma ya huduma. Uliuliza?
Kuna wimbi lingine limejitokeza siku hizi la hawa manabii la Naziri. Nasikia mtu anasema,
Anauliza lile la kwanza kwamba je, sababu una nguvu za Mungu, chumba kina nguvu za Mungu, je, tuache kwenda makanisani? Ndiko huku ulikuwa unatoa majibu ya umemaliza, ndio nataka ueleze
Nimemaliza.
kwa hiyo kuna wimbi lingine ambalo limejitokeza siku hizi za manabii kusema nina naziri juu ya, unakuta wengine
nini.
Stop kwanza. Stop. Nakumbuka kwa nini nilisema lile.
Ehe.
Mungu akawa Mariamu alikuwa anafanya hivi, ikiwa wageni wanafika waonane naye na kengele inapigwa ya kanisa,
Ndio.
Mule mkanisa itakuwa mahubiri, yeye mule ndani ni mhubiri anayehubiri anayotoka kwa Mungu. Ni Mungu anamwelezea mambo ya watu. Huyu alifanya hivi na hivi na hivi, huyu ndio anaharibu kanisa lao, huyu ndio anatoka fasi fulani, ni mtu mbaya hivi na hivi na hivi. Sasa alikuwa akifanya hivi, wageni wanafika na kengele inapigwa, anastope kwanza, muende kwa kanisa.
Okay.
Hatutofanya kanisa mbili, mimi hapa na wale kule, sababu ninaambiwa hivi, hii huduma ni kwa ajili ya kanisa.
Sawa.
yani alikuwa anatii lile ambalo Biblia linalosema kwamba Roho wa Mungu anatii manabii. Kwa hiyo kama yeye anaifanya naye kazi ni Roho wa Mungu, ni lazima atii ule utaratibu wa unabii uliowekwa kwa ajili ya watu kukusanyika.
Ni hivyo.
Ndiyo. Hayo mafundisho yanakosa ndani ya watu wengi kwa leo. Hayo mafundisho unayosema hapo yanakosa ndani ya watu wengi leo. Maana watu wengi ndani ya chumba chake cha maombi na kanisa lingine linaanza, wanaweza kupita Jumapili yote wakifanya ibada zao humo na wengine wako kanisani. Hiyo ni alama mojawapo kuonesha uasi,
Si wasi, ni kutukuelewa.
kutokuelewa.
Ni kutukuelewa na mafunzo ni nini ya Mungu kuhusu huduma za kiroho.
Ndiyo.
Ni kwa ajili ya kanisa.
Zote zilivyo ni kwa ajili ya kanisa.
Yeah. Kuna swali lingine ambalo nilikuwa naliuliza kwamba kipindi hicho cha uamsho Roho alikuwa ananena waziwazi na kuna watu ambao walikuwa wanasema nao kuhusu mambo mengine. Leo kuna wimbi limejitokeza la watu kuweka nadhiri. Unasikia mtu anasema Mungu aliniambia nisiwe nasalimiana na watu. Mungu aliniambia nisiwe nachangia na watu chakula. Mungu aliniambia nisiwe nanyoa nywele. Mungu ameniambia nisitoke kwenye uwanja huu tu. Je, hayo yana msingi wowote wa kiroho?
Na hapa nyuma nyuma mmoja amesema kwamba amekatazwa kwenda kuingia kanisa la Masali na Mungu. Au tu anaingia pale kwake.
Hapana.
Ndio mama amejitokeza duniani.
Ni udanganyifu ule. Udanganyifu. Watu wa kiroho lazima wawe na hangaisho. Wasipofanya hangaisho watadanganywa na pepo wachafu.
Pepo yule uliyosema mabungo.
Mabungo ni vile Mungu ndo alisema lile jina.
Ndiyo.
Asema pepo mabungo alitoka mubahari akagawanyika vyumba vya maombi. Wajasa waombaji tabiri za uongo. Kusudi wachungaji wazarau maombi. Ni vile Mungu alisema. Shetani alifanya vile kusudi wachungaji wazarau maombi.
Sawa.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.